Channel 10.
Wakazi wanaozunguka mgodi wa dhahabu wa Kata Mine uliopo katikati ya kijiji cha Katare wilayani Musoma mkoani Mara wameanza kunufaika kufuatia kuanza kwa shughuli za uzalishaji wa awali za mgodi huo ambao utakuwa ukichangia mapato ya mrabaha kwa asilimia 0.3 kwa halmashauri za Musoma na Butiama kutoka kwa wawekezaji. Tupe taarifa zaidi kutoka kwa Ahmed Nandonde.
Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Mara Bwana Magesa Mulongo alipotembelea na kukagua shughuli za uzalishaji wa mwanzoni za uzalishaji dhahabu zinazoendelea katika mgodi huo.
Naomba watu hapa walikuwa wanaongea kwa toni ndogo, lakini wanataka kuona vijana wao wale wenye sifa wanaonekana. Surprise ndogo ndogo ambazo kina mama wanaweza kufanya kama mlivyoanza sasa hizi, fanyeni. Saidieni kina mama hao waweze kupata ajira huko ndani. Shughuli za ulinzi ziko pia ambao wanaaminika aminika, saidieni. Uzuri wa ukishakuwa mgodi, sheria iko wazi, maexpert wao wangapi, wameajiriwa Watanzania wangapi, ile.
Wameniahidi kutoa magarasha ya kusaga mawe kwa ajili ya kaya maskini na watu ambao wanataka kujiongezea kipato. Mkurugenzi ukianza mradi tu unapewa magarasha. Pili, wamenichimbia kisima kwenye shule ambayo haina maji Kiarazoro ni futi 148. Tayari wanataka kufunga pampu pale, wanafunzi waweze kunufaika na maji.
Naye mmiliki mzao wa mgodi huo Bwana Moses Mkirang'ani akielezea namna wananchi wa halmashauri hizo mbili walivyoanza kunufaika na mgodi huo.
Kuna madaraja makubwa ambayo yalikuwa ni kero kwa wananchi wa Kiarandu, Nyakiswa, ambao watoto wao walikuwa hawawezi kwenda shule wakati wa masika, lakini sasa hivi tumejenga madaraja makubwa pale. Na upande wa pili kule jeshini kuna daraja nyingine ambayo ni daraja kubwa ambayo imegharimu zaidi ya milioni 400. Wakina mama walitupongeza waliokuwa wanasema wakifika wakati wa kujifungua walikuwa wanateswa kwenye miji ya Kiabakari.
Mgodi utaajiri wafanyakazi 800 sawa na asilimia 90 watakaokuwa Watanzania. Ombi letu kwako ni kuangalia wananchi wanaotuzunguka, kutambua sisi sio adui, bali ni marafiki wa maendeleo yao katika nyanja za elimu, maji na afya. Wakitutambua na kutuunga mkono, tutakuwa salama.
Kutoka Musoma, Ahmed Nandonde, Channel 10.
Mtazamaji, mwisho wa habari za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo.